Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back, karibuni tena Ruhys Kitchen. Mapishi yetu ya leo yatakuwa ni coconut burfi ama kashata za nazi. Kwa hiyo kama utapenda kujifunza hii recipe yetu ya leo, tafadhali kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video yangu na usikilize kwa makini step zote ambazo nitapita kupika hizi coconut burfi ama kashata za nazi. Na kama utakuwa na swali lolote kuhusiana na pishi letu la leo, basi usisite kuniuliza hapo kwenye comment chini. Na kama bado huja subscribe katika channel yangu au ndio mara yako ya kwanza kuangalia video zangu, basi tafadhali gusa neno subscribe hapo chini na ugonge hiyo kengele ya notification ili upate taarifa na uwe wa mwanzo kila pale nikiweka video mpya za mapishi. Pia naomba ulike video yangu na ushare na wengine. Kwenye pishi letu la leo la kashata za nazi tutahitaji nazi fresh ambayo nimetumia vikombe 4. Hii nazi ni nazi kavu ambayo nimeikuna nyembamba, na kama utakuwa huna hii nazi fresh basi unaweza kutumia ile nazi ya pakti ya ambayo imekunwa, lakini kama utakuwa unayo hii fresh itakuwa ni vizuri zaidi. Sukari nimetumia vikombe 2, maji nimetumia vikombe 2, maziwa ya unga nimetumia kikombe kimoja. Kama utakuwa hupo na haya maziwa basi sio lazima kuweka kwenye pishi lako, ila ukiweka kwenye pishi lako la kashata za nazi basi ataleta test nzuri kwenye kashata zako. Hiliki nimetumia kijiko kimoja kikubwa. Kama utakuwa hupendelei kuweka hiliki unaweza kuweka vanila. Na haya hapa ni maziwa mazito yale matamu ambayo tumezoea kuita Sona Milk, nimeweka nusu kikombe. Hizi hapa ni pistachio ambazo nimezikata vipande vidogo vidogo. Hizi si lazima, ila ukiweka zinaleta mwonekano mzuri kwenye kashata zako. Kwenye frying pan lako kubwa ama sufuria, weka sukari na maji na uikoroge ili kusaidia sukari yako iweze kuyayuka, na utaiweka kwenye moto wa kiasi na kuiacha ianze kuchemka. Utakuwa unaikoroga kila baada ya muda ili kusaidia sukari yako iyayuke na isiungue, na utaiwacha mpaka ichemke vizuri na ifanye povu na iwe nzito. Hapa kwenye upishi wa shira yako ya kashata unatakiwa uwe mwangalifu sana, usije ukaifanya shira yako ikawa nyepesi, kashata zako hazitoganda, na pia usifanye shira yako ikawa nzito sana, kashata zako zitakuwa ngumu na pia hazitoshikana. Kwa hiyo hapa unatakiwa uipike shira yako mpaka ukiweka kwenye vidole vyako utaona inajifanya kama kinyuzi ama inajivuta. Hapo nimejaribu sana kuonesha kwenye video, ila kwa bahati mbaya haikuwa inaonekana. Ila pia unaweza ukawa unauangalia mwiko wako. Ukiona mwiko wako ile sukari yako imekaa vizuri kwenye mwiko wako, haifanyi alama kama za visiwa, basi ujue sukari yako ama shira yako iko tayari. Ama pia unaweza ukachukua mwiko wako na ukajaribu kudondosha, na ukiona inadondoka drop moja moja, basi ujue shira yako iko tayari sasa kwa kuweka nazi. Weka hiliki kwenye shira yako pamoja na nazi yako. Utaweka nazi kidogo kidogo na kuanza kuichanganya vizuri na shira yako. Mimi sikuweka rangi kwenye kashata zangu. Kama utapendelea kuweka rangi kwenye kashata yako, basi unaweza ukaweka drops za rangi ambazo utakayopendelea. Kwa hiyo utaendelea kuweka nazi yako mpaka imalizike na uhakikishe unaichanganya vizuri na shira yako, na hapa utaipika kwa moto wa kiasi mpaka pale uhisi nazi yako tayari imewiva na imejishika vizuri na shira yako. Weka maziwa ya unga kwenye mchanganyiko wako wa nazi na sukari na uchanganye vizuri. Na hapa ukiweka maziwa basi hakikisha umepunguza moto kwenye pishi lako, kwa sababu unaweza ukaunguza maziwa yako. Kwa hiyo utaendelea kuweka maziwa matamu, nayo pia utayapika na kuacha mchanganyiko wako kwenye moto mdogo mdogo mpaka pale utapoona mchanganyiko wako sasa umekuwa mzito na unajiachia kwenye sufuria lako ama frying pan yako.
Pendelea kutumia frying pan ama sufuria ya nonstick. Hii itafanya kashata yako isigande kwenye sufuria lako. Kwa hiyo hapo tayari mchanganyiko wangu wa kashata upo tayari kwenda kuwekwa kwenye tray yangu. Nimeweka baking paper kwenye tray yangu na kuipakaza mafuta kwa chini ili isaidie igande wakati nikija nikiweka ule mchanganyiko wangu wa kashata usicheze cheze na kashata zangu zikae vizuri. Kwa hiyo nimetumia spatula na nimeipakaza samli kidogo ili kusaidia mchanganyiko wangu wa kashata ukae vizuri na uwe smooth kwa juu. Kwa hiyo utautandaza vizuri na uhakikishe kashata zako ziko kwenye level moja kwenye tray yako, na utaweka pistachio kama utapendelea kuzipamba kashata zako, na utatumia spatula kuzididimiza pistachio zako ili zisije zikatoka wakati wa kuja kukata kashata zako ama pale kashata zako zikija kukauka. Kwa hiyo utafanya hivyo kwa uangalifu na utaratibu na kuziwacha kashata zako zipole. Na nimeweka plastic kwa juu. Hii plastic itasaidia wakati nikija kukata kashata zangu, basi kile kisu ambacho nitachotumilia kisiharibu ile shape ya kashata ama kisigande ile kashata kwenye kisu changu. Kwa hiyo nimeweka plastic na nimetumia rula ili kupima kuweza kukata kashata ambazo zitakuwa na size moja. Kwa hiyo kama na wewe utapenda kutoa kashata ambazo ziko na size moja, basi pendelea kutumia rula ili kukata kashata zako. Kwa hiyo nimefanya hivyo na nikaendelea kukata kashata zangu mpaka pale nilipomaliza kukata kashata zangu. Na hizo hapo kashata tayari nimezikata kwa mwonekano wa kashata. Unaweza ukakata design yote ambayo utakayopendelea kama square, na utaziwacha mpaka zigande ama zikauke kabisa. Kashata zangu tayari zimeganda, kwa hiyo sasa nitazikata na kuanza kuzipanga, na hapa ziko tayari kwa kula na kuenjoy kwa kahawa ama chochote utachopendelea. I hope mumeipenda hii recipe na mutaijaribu. Kama utakuwa una swali lolote kuhusiana na pishi letu la leo la kashata za nazi ama coconut burfi, basi usisite kuniuliza hapo kwenye comment chini. Na kama bado huja subscribe katika channel yangu au ndio mara yako ya kwanza kuangalia video zangu, basi hakikisha unagusa neno subscribe hapo chini na ugonge hiyo kengele ya notification ili uwe wa mwanzo kupata taarifa kila pale nitapoweka video mpya za mapishi. Pia naomba ulike video yangu na ushare na wengine.